Mpaka dakika hii yule mtu iko salama.
Yes, Dr. Mo, tuachane na hayo sasa. Umati wa wanasimba umefurika hapa maeneo ya Mwembe Yanga, labda umelipokea maeneo haya siku ya leo kuhakikisha kwamba mnaoshuhudia mchezo kutoka hapa mara baada ya kupigwa pini katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ni jambo kubwa na ni innovation, ni creativity ambao klabu ya Simba imeendelea kufanya kila siku kuwaridhisha mashabiki wake, na mimi nimpongeze tu Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba na mwekezaji wa klabu ya Simba pamoja na rais wa heshima, kwa namna ambavyo ameendelea kutushika mkono, kutufadhili, kutupa fedha na kuifanya Simba kuwa hatari zaidi barani Afrika. Leo Simba ni ya sita barani Afrika kwa ubora kwenye CAF ranking. Hii yote inatokana na uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo. Sisi mashabiki na wanachama tunamuunga mkono, tunampenda na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe uhai na umri mrefu sana, ili tuendelee kunufaika na ili tuendelee kutembea kifua mbele kwa sababu yake. Leo wachezaji wakubwa kama kina Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, tunamuona ndani ya klabu ya Simba. Leonel Ateba yupo hapa, Musa Pimpin Kamara, ni kwa sababu ya fedha anazowekeza Mohamed Dewji Mo. Ni mtu muhimu sana ambao wana Simba tunapaswa kumprotect, tumlinde kwa gharama zote na tuwe na wivu naye mkubwa sana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tumshukuru kwa kuandaa hii. Tumefungiwa, tumepewa adhabu, lakini bado akasema hapana. Kuna jambo la kufanya kwa wanasimba, kwa wanasimba wenzangu, kwa wanachama wenzangu, kwa mashabiki wenzangu, kwa ndugu zangu wa Simba, kwa sababu mimi ni kiongozi wao, niwape faraja ya kuwakutanisha eneo moja la Mwembe Yanga ili waangalie mechi kwa pamoja, huku wakitathmini mustakabali wa kwenda nusu fainali, maana tushafuzu kwenda robo fainali. Kwa leo hapa ni pikiniki, wana Simba tunakutana hapa kudiskasi maisha yetu ya nusu fainali yatakuwaje. Unaweza kwa hiyo wana Simba Mwembe Yanga, Buza kwa Mpalange, Buza kwa Lulenge, kwa Mama Kibonge, Mbagala, Temeke hapa, Chang'ombe, Vingunguti na maeneo mengine ya jirani. Tunakutana hapa kudiskasi maisha yetu ya nusu fainali yatakuwaje. Unaelewa? Ndio maana tumekusanyika hapa kula chakula cha mchana pamoja, kunywa mokola nyingi na maji ya masafi, kisha saa 10 mechi tutaangalizia hapa kwenye big screen hapa. Tutafanya uchambuzi hapa baada ya mechi na wana Simba watasherehekea ushindi wao hapa. Unaelewa vizuri? Yes, na ikiwa ni sehemu ya kupeana pole baada ya adhabu ambayo tumepata ya dola 40,000 ambazo tulipigwa na kafu na kufungiwa mchezo mmoja wa mashindano. Kwa hiyo mpaka dakika hii takwimu zinakwenda kama milioni 54 na ushe, inawezekana mpaka kufikia saa 10 tukawa tumekamilisha pesa ambayo tunatakiwa tulipe, na inshallah hilo likawa limepita, tukarudi kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo tunazoea.
Yes, Dr. Mo, miongoni mwa timu ambazo zinatokea ukanda huu wa Afrika Mashariki ni wekundu wa Msimbazi Simba pekee ambayo imebaki katika michuano inayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Hii inatoa taswira gani kwa upande wenu wana Simba?
Simba ndio role model wa mpira barani Afrika ukanda huu wa CECAFA. Na ukitaka kujua Simba ndio chuo kikuu cha soka Tanzania na Afrika Mashariki ambao kwa sasa ina nchi 5. Si unaelewa? Na wengine wameomba kujiunga Afrika Mashariki ziwe nchi 7. Na kwa maneno yako umeprove ukanda huu wa CECAFA, na maana kuanzia Sudani, unaelewa, kushuka chini Somalia, Kenya, Uganda, Burundi, unaelewa vizuri, Kongo mpaka Tanzania yenyewe kushuka chini. Ni Simba mwanaume mmoja peke yake ndio anasimama.
Sudani yupo Al Hilal, ila yupo Morocco.
Sudani Kusini.
Yupo Mauritania.
Sudani Kusini, kaskazini ndio yupo Al Hilal Omdurman.
Ah, okay.
Ni mwanaume mmoja peke yake ndio ambaye baki na bendera nyekundu na nyeupe kupeperusha ukanda huu wa CECAFA, ambaye ni Simba Sports Club. Maana yake Simba ndio role model wa soka barani Afrika ukanda huu wa CECAFA. Na nikiwaambiaga hilo mabisha, mwanzoni nyinyi waandishi wa habari, mwanzoni mwa msimu mlianza kuinyodoa Simba na kuiona kwamba haifiki kokote, mkawapa nafasi kubwa watu wale ambao leo hatunao kwenye mashindano kwamba ndio timu bora, ndio timu itafanya vizuri. Simba mkasema haifiki kokote kwa sababu tunaandaa nini? Tunaandaa timu. Leo imewa surprise waandishi wa habari Uchwara na wale wachambuzi wa michongo ambao walikuwa wanaiona Simba sio lolote chochote, leo ndio imekuwa imewatoa kimasomaso, na mpaka leo hii media zinaendelea kufanya coverage na nyinyi waandishi wa habari mnaendelea kupata coverage kwa sababu Simba bado yupo kwenye CAF Confederation Cup. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba. Labda nikuibie siri. Zamani Hersi Engineer alikuwa ajifunza kwa Madam Baba CEO wa klabu ya Simba. Alikuwa anapigishwa msasa pale Masaki, anakuja anachukua notes na magala ya kufanikiwa kuendesha timu kimataifa. Na unaona Yanga wakaanza kubadilika nao wakafanya vizuri. Ikawa Yanga akija mgeni kwa Mkapa atoki mtu kweli, nakumbuka. Baadaye wakaota mapembe baada ya kupata mafanikio. Unaelewa? Kufika fainali ya kafu wakaota mapembe kwa wao ni wakubwa.
Wakaacha kujifunza kwa mwalimu wao ambao ni Simba. Unaelewa? Wakaenda kujifunza kwa mwalimu wao mwingine kipofu. Unaelewa vizuri? Sasa unaona wamefeli, wamedondokea pua. Sasa viongozi wa Yanga wasione aibu kujifunza kwa Mangungu, wasione aibu kujifunza kwa Mohamed Dewji Mo, waje wachukue shule. Viongozi wa Simba ni watu ambao hawana choyo. Unakuja wachukua shule, unajifunza na magari ya kufuzu. Jana ingekuwa ni Simba pale jana, wale jamaa wangekula saba. Wao unaona wale
saba
kwa Simba mchezo ule tushinde mechi moja tufuzu, wangekula saba wale. Yaani wangeamka wenyewe. Tushampigia pira sotoje pira kokoto timu moja hapa, wakatoka uwanjani wakasema jamani tuondokeni hapa, si hatuendelee na mchezo. Unakumbuka timu FC Platinum, unakumbuka? Walitoka uwanjani wote. RS Berkane walitoka uwanjani wote bana. Wanataka kuanzisha game. Pumzi ya moto inapumzikia kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo Simba ndio master ambaye anajua on how to go through na hii michezo ya kimataifa. Achana nao Yanga. Waje wajifunze kwa Simba. Mbona ofisi ya Mangungu inafikika tu? Ofisi ya Mo Dewji mbona inafikika? Sio ya Simba sio. Waje wachukue notes wajifunze. Unajua mimi Dr. Mohamed Hamisi. Unaweza mpaka leo na usomi wangu. Mpaka leo na mafanikio nilionao, lakini bado najifunza siku hadi siku. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo gusa kwao imegeuka gusa kwao, gusa achia twende
Makundi.
Avic Town.
Shukrani sana Dr. Mo.
Hapo.